Hello guys, listen this video and we'll talk later. Listen this video.
Archaeologist from Kenya. And
Oh,
would you be interested in buying an African artifact?
yes. What is it?
So this is what we call a sufuria.
Okay.
So a sufuria, do you know what this is used for?
What is it used for?
So mainly this is used to keep off evil spirits. And as you can see, these black things over here, these are some of the spirits that have been captured using this.
Okay. Uh-huh.
And another thing this is used for is to, like give you good luck. And that's why, like, meeting you today, I think it's purely luck.
Okay. Can I buy it off of you?
So I mean, you can buy it. First of all, I'm selling this at 2,000 shillings, but because I mean you have given me the chance, a lot of people.
Two.
Yeah, but wait, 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 relax, relax, relax. So okay, so it's like this. So I know we have trust issues because there are a lot of scammers on this app. So if you have PayPal, you can send me $1,000, and then once you receive the goods, it's free shipment. I'll ship it to you early in the morning, and then once you receive it, you send the rest of the money.
Okay. Yes.
This
Yes. Okay. So 1,000 first though.
1,000 first, and then I'll give you my Instagram, and then you'll send me your shipping address. I'll send it tomorrow. Please, like, just a moment.
Yes. Okay.
So that is my PayPal account. So
Okay. I'm gonna copy it. Okay, I got it. So I'm gonna send you 1,000 first, and then when it comes in, I'm gonna send you the rest.
you can just 1,000, 1,000. It will go to Mark. Yeah, once you receive, I think it will come.
Okay.
It will come, I think in 2 days. You'll get the rest.
Okay. I'm gonna send it.
So that is my PayPal. Yeah.
Okay, I sent money. I sent 1,000.
Have you sent it?
Did you? Yeah, try check.
Okay, just a moment, just a moment, just a moment, just a moment. I was looking for the other. I was looking for the other. I was looking for the other phone, but look, okay, let me log in here. Thank you so much, bro. I've received it, bro. Thank you so,
Thank you, thank you. You're welcome, you're welcome,
bro. Thank you so much. You don't know what, bro. Like this has been in our generation for the past 10, 10.
you're welcome.
Bro, thank you so much.
I'll take very care of it. I'll take very care of it. I can't wait till it arrives.
Bro, thank you so much. God bless you.
Will you ship it tonight or tomorrow?
Tomorrow, tomorrow, early tomorrow, bro. That okay. So this is my Instagram.
Thank you, thank you.
You'll please send me your shipping address. That is my Weasley underscore Breezy Weasley underscore.
Okay.
That is my shit. That is my bro. I'm so, bro,
I'm gonna message you on there for my address and phone number.
like you don't know what, bro.
And then when it arrives, I'll send you the other 1,000, okay?
Hello guys, welcome back to my channel.
May God bless you.
You see that guy buy a sufuria ugali at $2,000. $2,000. $2,000. Amelipa $2,000. Alafu watu wa comment, wacha watu wa comment waende wakakusanye masufuria kwenye ziko. Mimi nawawekea hapo, mujisomee mwenyewe hizo comment. Mi nikiwapatia story, we continue to soma comment guys. Hivi sasa mtu anaweza kuomoka kimandazi mandazi. Can you imagine huyo guy, huyo mwanaume anafanyanga content zake tuko za kawaida. So yeye anauzanga hiyo sufuria. Ni content tu vile unaweza kuanza content kama hapa za kuchekesha, kama vile naweza kuwa na rekodi kuhusu, kama vile na rekodi zaidi content tu naweza kusema kuanzia leo nitakuwa nafanya content tu ya kitu fulani kama kijiko au sufuria kama yeye. But jamaa akaamua kuuza sufuria yenye alikuwa amepikia ugali, akaona hiyo ataiuza bei. Kisha anasema hiyo sufuria ukiweka kwa nyumba itakuwa ni spiritual, yani itakuwa iko na ulinzi wa kutosha guys. Alafu mi nikajiuliza, kwani wazungu pia wanaogopanga hizi ma spirit? But mi kwa maoni yangu watu wanauliza huyo kijana mbona amekuwa mjinga hivi kununua hiyo sufuria. But mi kwa nini yangu juu Huyo mtu alikuwa live na watu walikuwa kwa comment pale kulikuwa na comment. So anajua ukikuwa live unaangalia mtu anafanya nini kwanza, ndio unatuma guest anakuchukua. So huyu kijana mi naona kama aliamua kumsupport. Unajua kuna binadamu waliumbwa tu wako na roho ya utu. Mtu tu anaweza kuona unafanya content, ah, Sarah, you are suffering with this content. Sarah, why, let me support you, super chat, let me support you, dollar sign, let me put anything. Someone can support you everywhere, guys. If you believe God, you can get money everywhere. Nyinyi wa vijana wa Kenya mnasema hakuna kazi. Huyu ameanza tu content kama mchezo. Anauza tu sufuria. Anauza tu sufuria na iko na ugali. Na unajua hakuna kitu wazungu hupenda kama kitu funny. Wazungu wanapendanga kitu ile inakaa funny funny. So yeye akauza na ameuza ngapi? $2,000. $2,000 hiyo kitu hiyo amepewa mwanzo $1,000. That is almost 120K or 130K. That is a lot of money in Kenya, guys. That is a lot of in Kenya. If you have any content, guys, make content, post anywhere. TikTok, here, YouTube, everywhere. Kama uko na content, hata kama ni ya kukuuza, hata kama ni ya kuuza chura, hata kama ni ya kuuza siafu, we anza content. Mi nauza hii siafu zangu, mtazinunua. Aka kamkebe nauza shilingi 50, mtanunua. Utapata tu mtu anakwambia, na unamwambia uko na PayPal au uko na dollar sign. Kama uko YouTube unamwambia place dollar sign, send me. Na ikitumwa kwa YouTube haiwezi toka, lazima utaiona inaappear. So guys, kama una content, tafuta content. Huyu anauza sufuria ya ugali na hajamalizia na hiyo content ya jana, bado anaendelea na kuuza ile sufuria. So kama uko na content, endelea kuifanya, ishikililie. So guys, unaweza kufanya content yoyote. Huyo kijana ameuza sufuria $2,000, $2,000, $2,000, yaani 2,000, dola 2,000. So Mungu anaweza kukubless wakati wote. Hata mimi najua kuna siku Mungu atanibariki hapa YouTube. So wewe ukifanya content yako, fanya content, but God anakuona. Nimewawekea comment hapo, mmesoma, mmeona watu vile wanasema. Mwingine mpaka ameenda kupiga sufuria ya. Na unasikia huyo kijana anawaambia hii sufuria iko spiritual. Yaani inaweza kukulinda na mashetani, inaweza kukulinda na wachawi, inaweza kukulinda na waganga. So mi sidhani kama yani sufuria ya kiutamaduni, Kenya wacha tuseme kiutamaduni, hiyo ni sufuria ya kiutamaduni. Ina maana zile vitu babu zetu walikuwa wanatumia kitambo. Unajua wale mababu zetu zile vitu walikuwa wanatumia kitambo, hata mitishamba zilikuwa zinawaki vizuri. So hata wewe ukisikia hii kitu ni ya kitamaduni, utataka kuibuy na utataka kukua nayo. So huyo mzungu amebuy hiyo sufuria. By the way, najua ametumiwa. So akitumiwa sijui ataenda kufanya nini. Sijui kama hiyo kitu ilikuwa serious. Huyo kijana hajafanya video ingine aseme after kuuza hiyo sufuria, kuuzia mzungu. Je, after kumtumia mzungu alichukua na aliifanyia nini? So je, niko hapo kwa sijui kama hiyo sufuria ataiosha ama atakaa nayo. Sijui kama itaenda kama imeoshwa ama atampatia tu na siwe. Juu unaona amemuexplainia pale, akamwambia maana ya makoko. Makoko ni hizo ukoko ziko ndani za sima. Ukiona hiyo ni sufuria ya sima. Akamwambia hizo makoko zinasaidia nini na sufuria yenyewe inasaidia nini. Wewe unauza kipaji gani kwa hizi media? Juu media imetuletea wafaulu na sisi tufaulu. Kwangu mimi nikiposti video YouTube ikienda vizuri, YouTube watanilipa. Nikiposti video YouTube, video itakuwa na mafunzo itafundisha watu wengi. Kuna wale watapenda content zangu, kuna wale watakuwa wanapenda kunifuatilia. Je, wewe?
Hizi media zilikuja tufaidike. Wakati ule hakukuwa na mambo ya YouTube. Wakati ule nikikua kwa mimi nimekuja kujua YouTube kama niko na, I think ndio ilikuwa inaanza hata 15 years. I think sahii ni 20 years. Nafikiri nimejua YouTube nikiwa na 15 years. So kutoka huo wakati, kwa wale walifuatilia channel ya YouTube wamefaulu kupitia YouTube. YouTube ilikuja, YouTube, Facebook na Instagram na pale pengine, watu wafaidike, ufurahishe. Unajua pia YouTube, hii YouTube nilikwambia ichukulie kama biashara. Yaani ichukulie kama kazi, si kama biashara, ichukue kama kazi yako. Yaani wewe umejiandika, unajiamini, unasema mimi Sarah nitakuwa nafanya content, nitakuwa na post video saa 2, nitakuwa na post video saa 8, nitakuwa na post video saa 2 ya usiku, na saa 2 asubuhi, mchana na jioni, yaani mara tatu kwa siku. Hiyo video ukipata hata views 1000 moja kwa kila video kwa hiyo saa yenye umepost, ama after 24 hours ama 2 days, huwezi kosa pesa kwa YouTube. Sasa ni wewe ujitume, anza kuuza sufuria yako kama uko nao, kama uko na kikombe, kama uko na mbuzi, uko na ngamia, mweke hapo kwa kamera, ambia watu unauza nini na watu watanunua. Mmoja atakataa, ataona uko na biashara ama uko na tamaa, but kuna yule tu Mungu atamtuma amwambie hii ni wakati wako wa kubariki huyu. Huyu kijana sio ati kwa kuwa alinunua hiyo sufuria kwa sababu alikuwa anaitaka ama alikuwa elewi. Tunajua wazungu ni watu wenye wako na maarifa sana. So alinunua hii sufuria kuonesha watu unaweza kubariki mtu kulingana na vile we mwenyewe umepata, kulingana na uwezo wako. So guys, continue to subscribe. I know you will enjoy my video guys. Please like the video, comment guys, share the video, weka kwa status yako, support me. I have dollar sign, you can support me anything you have, or you can join my membership guys. Support me, support me. Thank you so much guys. I love you, I love you guys. Bye bye.